Karibu mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 5:35 saa za Afrika ya Mashariki. Sasa ni wakati wa kuingia kwenye mada. Kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, tunaangazia afya ya watoto wachanga humu nchini. Kuna hali ambayo kidogo hatuendi vizuri kama taifa, pia kama sekta ya afya na katika swala la ulezi, kwa sababu idadi ya vifo vya watoto wachanga vimeendelea kuongezeka humu nchini, hatua ambayo inaonekana ni kama inatishia hatua ambazo zimepigwa kama taifa katika hali ya kuimarisha afya ya mtoto. Na idadi kubwa ya wale ambao wanapoteza maisha kila siku humu nchini ni katika kipindi cha siku 3 baada ya kuzaliwa. Niko na jopo hapa kwenye studio, wataalam ambao bila shaka wanajihusisha sana na afya ya mtoto mchanga humu nchini, na watakuwa wanatueleza tatizo liko wapi, ni wapi ambapo hatufanyi vizuri, ni wapi ambapo tunalegea, ni nani wanaolegea, ni sisi wazazi ama ni wao wataalam ama ni sisi wote kwa jumla, na pia wakitueleza tuko wapi kama taifa. Je, tutafikia lengo ambalo lilikuwa limewekwa ifikapo mwaka 2030? Tuko mahali pazuri, tunalegea nyuma ama hatuko katika hali ya wastani? Kukutanguliza tu, ninaye Daktari Christine Manyasi, ni mtaalam wa afya ya watoto wachanga. Karibu sana daktari. Utakuwa unatuelimisha mengi sana. Ni wengi ambao wanasubiria kipindi ili kujua ni wapi ambapo hawafanyi vizuri ama ni wapi ambapo watarekebisha na kujibidisha hata zaidi. Ninaye pia Agnes Sitati, si mgeni mtazamaji, kumbuka alituonyesha jinsi ya kumpakata mtoto wakati wa kunyonyesha, haswa mtoto akiwa mdogo katika kile kipindi cha miezi 6 baada ya kuzaliwa. Karibu sana, ni mtaalamu wa lishe bora. Karibu sana somo wangu Agnes.
Asante.
Na pia tunaye Eda Wang'ombe, yeye ni mhudumu na pia unajihusisha sana na wale watoto wachanga. Karibu sana Eda.
Asante sana.
Utakuwa pia unatueleza kule Kenyatta hali ikoje. Asanteni sana. Kabla hata hatujaeleza zaidi, ningetaka kwanza tuanze na wewe daktari. Hali ya afya ya mtoto mchanga humu nchini ikoje? Takwimu zinaonyesha kwa sasa ni takriban watoto 92 ambao tunawapoteza kila siku katika kile kipindi cha siku 3 baada ya kuzaliwa.
Kwa siku.
Hali ikoje?
Hali haiko nzuri. Asante sana Agnes. Kenya haipo pazuri ukilinganisha na sehemu zingine za dunia. Katika Afrika, Kenya ni moja kati ya mataifa matano yanayoongoza katika vifo vya watoto wachanga. Na Kenya yenyewe inapoteza watoto idadi ya 22 kwa kila 1,000 wanaozaliwa katika siku za 1,000 za siku 28 za kwanza za maisha, mwezi mmoja. Hiyo inamaanisha Kenya mwaka uliopita ilipoteza watoto wachanga 336,000 mwaka uliopita peke yake. Ukigawa hiyo kila siku inakuja idadi ya 92 kila siku. Watoto ambao wanaaga dunia mradi wanapozaliwa hawamalizi siku 24 za kwanza za maisha, hawamalizi mwezi.
Hawamalizi mwezi.
Hiyo ni idadi kubwa sana, ukizingatia kuwa vifo vya watoto, 50% ya watoto ambao wako chini ya miaka 5 wanaaga katika mwezi mmoja wa maisha. Kenya, Malawi, Nigeria, Tanzania, Ethiopia ni mataifa matano ambayo yanaongoza katika idadi ya vifo vya watoto wachanga.
Umesema ni Kenya, Malawi, Tanzania, Ethiopia na Nigeria.
Yes. Na ukiangalia hayo mataifa yote, haya mengine yamejaribu, yameweka mikakati ya kupunguza vifo vya watoto. Kenya kidogo hatujafanya vizuri sana. Tungependa kupunguza hivi vifo tutoke 22 kwa 1,000 tufike 12 kwa 1,000 kufikia mwaka wa 2030. Lakini ukiona tuko na miaka 5 tu imesalia. Je, tutaweza kufika hapo? Tuko na kazi nyingi sana ya kufanya.
Kwa hii idadi ya hadi vifo 2,000 kwa 1,000, 12 kwa 1,000 wanaozaliwa. Idadi hii ni Kwa hivi sasa tuko 92 na tunalenga hadi 12.
Kila siku.
Safari ni ndefu.
Ni ndefu sana. Ni ndefu sana. Itahitaji kila mtu aweke bidii. Na itahitaji kuanzia kwa uongozi, kuweka mikakati, itahitaji sisi kama wahudumu wa afya, lakini pia itahitaji jamii. Itahitaji jamii kwa sababu kumbuka kuwa mtoto anazaliwa kwa jamii. Na huyu mtoto kuwa hai kwake kunategemea sana ushirikiano, sio kazi ya mtu mmoja.
Ushirikiano mkubwa. Haya, shikilia hapo daktari, kwa sababu sasa hapo tutaingia sasa kwenye undani na kuangalia kila mmoja atacheza kwake vipi. Kabla sijamhusisha Agnes, nataka Eda, wewe kama mhudumu na unayejihusisha sana na hawa watoto wachanga, daktari ametupa takwimu ambazo kwa kweli ni takwimu zinazotia wasiwasi, zinatia hofu, na sijui mbona Uganda hawako hapa pia. Daktari, utatueleza ni nini ambacho jirani wetu Uganda wanafanya tofauti, kwa sababu hata ukiangalia katika suala la vifo vya kina mama katika wakati wa kujifungua wamepiga hatua hata kutushinda. Utakuwa unatueleza hata zaidi ni kipi ambacho wanakifanya tofauti.
Sana.
Eda, wewe kama mhudumu, hizi takwimu huenda zinachangiwa na nini, na ni kipi ambacho wakati unamshughulikia yule mtoto mchanga kila siku, ni kipi ambacho umekishuhudia?
Asanti sana Agnes. Kama vile Daktari Christine amenena ya kwamba kweli kuna safari refu iliyo mbele yetu. Na mimi kama mhudumu wa watoto wachanga hapo napokaa na hao watoto, kuna changamoto nyingi ambayo inafanya hii safari kuwa refu. Kwanza vifaa, kuna upungufu sana wa vifaa vinavyotakikana na vifaa vya kisasa. Kwa mfano, kuna kifaa ambacho chaitwa incubator. Vifaa vina upungufu sana, na hiyo ni shida kwetu, na ndio inafanya hii safari pia kuwa refu. Ya pili, kuna upungufu wa wauguzi ambao wamebobea.
Shikilia hapo kwanza, hata kabla hatujaenda kwa wauguzi. Wakati umetaja kuhusu upungufu wa hivi vifaa, idadi ikoje? Upungufu wenyewe ukoje? Labda na pia mnalazimika kufanyaje? Kwa sababu wakati mtoto amezaliwa anahitaji, na pia daktari atakuwa anatueleza ni mtoto yupi ambaye anafaa kuwekwa pale, na iwapo hatawekwa kwenye hicho kifaa maisha yake yako hatarini.
Ukweli.
Mnalazimika kufanyaje? Tupe taswira kamili.
Okay, kama kuna huu upungufu kwa ina depend ni wapi hawa watoto wako, kwa kuwa kama ni wengi kwa wakati mwingine tunapata watoto wengi sana ambao wanahitaji vifaa. Kama mimi pahali niko naweza kuwa na watoto 15 wanaohitaji hiki kifaa, lakini nina vifaa 10. Nafanya nini? Tunajaribu mambo ambayo tunaweza kumweka huyu mtoto joto, kwa sababu hiki kifaa ni cha joto, kwa sababu baridi yaua hawa watoto haraka sana. Tunafanya nini? Tuna improvise vitu vingine. Kama kwa mfano tutatumia manguo nyingi kwa huyu mtoto, tutaweka pamba kwa huyu mtoto, tutaweka hot water bottles kwa huyu mtoto. Tunajaribu tuwezavyo, hata kama hakuna kifaa tunajaribu tuwezavyo. Na nakwambia Agnes, wakati mwingine tunatoboa. Tunajaribu.
Wakati mwingine.
Ya, wakati mwingine, na wakati mwingine hatutoboi kwa kweli. Ya.
Pia ningetaka kidogo tu Agnes, usione na kuweka kando. Wakati daktari Eda anapoeleza kuhusu uhaba wa hivi vifaa, kabla hata hatujaenda kwa wahudumu pamoja na madaktari, sijui kama madaktari wa kuwashughulikia watoto wachanga wanatosha, kama mnatosha ama bado kuna upungufu.
Hawapo.
Lakini tuangazie hapa kwa incubator, upungufu ukoje?
Sana. Cha msingi, hatuna idadi nzuri kuhusu watoto wale wanaozaliwa na wanahitaji matibabu. Utafiti uliofanywa na KEMRI mwaka wa 2016 ulituambia kuwa kati ya watoto watatu waliozaliwa wanaohitaji matibabu, mmoja peke yake ndiye anapata matibabu anahitaji, mmoja kati ya watatu. Hii inamaanisha kuweza kufika kwa hospitali kwa wakati, anapofika hospitalini kupata ile huduma anahitaji, kwa sababu anaweza fikishwa hospitali ndio, lakini huduma haipo.
Ukiangalia idadi za watoto kwa hospitali zetu, hatujaweka facilities, hatujawajengea hawa watoto mahali pa kuwekwa. Ukienda hospitali nyingi unapata chumba kile kidogo zaidi ndicho kimetengewa watoto wachanga. Ni kama tunaona kwa vile wako wadogo zaidi hawahitaji kabisa.
Ndivyo ndivyo chumba kiko.
So wao ndio wanapata chumba kidogo zaidi, wanapata wahudumu wachache zaidi na pia vifaa vyao, kwa sababu wanahitaji vifaa speciali. Kama Eda anavyosema incubator. Kuna wale wanaohitaji mashine za kuwasaidia kupumua, wanahitaji njia za kuwaweka wakiwa na joto, wanahitaji kusaidiwa kupata maziwa ya mama kwa sababu hawawezi kunyonya moja kwa moja kutoka kwa matiti ya mama.
Oksijeni.
Hatuwazingatii hawa watoto kwa hospitali nyingi. Unapata incubator moja iko na watoto wanne. Vipi tutawazuia kupata infection, kupata uchafu? Utafiti umetuonyesha kuwa ni vitu vitatu vinaua watoto wetu. Cha kwanza ni watoto wale wanazaliwa kabla ya wakati wao. Karibu 50% ya watoto wanaolazwa hospitalini ni watoto ambao wamezaliwa kabla hawajafikisha siku zao, preterm.
Hawa ndio preterm.
Cha pili ni watoto ambao kidogo kuzaliwa kwao kulikuwa na tashwishi, hawakufika wakiwa sawa, labda mtoto alichoka wakati wa kuzaliwa, alikuwa na shida ambayo haikutambulika mapema, labda mama alihitaji kwenda upasuaji na haikutambulika, ama ilitambuliwa lakini hakukuwa na vifaa vya theater, hakukuwa na daktari wa kumpasua, mtoto akatoka akiwa hali sio sawa. Cha tatu ni infections. Infection ni uchafu tu, kwa kusema kwa lugha rahisi, maambukizi.
Maambukizi yale
Na hiyo inatokana mara nyingi na vile vyumba tunawaweka.
na mahali ambapo amewekwa na jinsi ambavyo ameshughulikiwa.
Kabisa kabisa.
Pia tutakuwa tunaingia kwenye undani. Agnes, daktari ametaja hapo katika uhaba wa hivi vifaa, kuna yule mtoto ambaye amezaliwa hajafikisha miezi 9, kumaanisha huyu mtoto hata ni mnyonge, hana nguvu hata ya kuvuta yale matiti kutoka kwa mamake, ama labda hata mama hana. Alishwe vipi ili kuokoa maisha yake?
Ni muhimu kwanza kuhakikisha kwamba huyu mama wakati yuko mjamzito anakula lishe iliyo bora, ili wakati anajifungua ako na nguvu ya kutosha, na pia mwili wake uko kwa hali ambao uko na viinilishe vya kutosha kumwezesha kunyonyesha mtoto wake na pia kupata maziwa yanayotosha na pia ambayo yako na ubora wa juu zaidi.
Virutubisho.
Yes. So wakati huyo mama anajifungua, pia ni muhimu kuangalia lishe yake, kuhakikisha kwamba kumbuka maziwa yana maji mengi. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba wakati huyu mama amejifungua anastahili vyakula na vinywaji vingi, na sana sana vinywaji viwe vile vinywaji moto ambavyo vinasaidia maziwa kuteremka haraka. Na huyo mtoto pia anafaa alishwe vipi? Mtoto mwenye amezaliwa kwa Aha.
Hapa tupeleke polepole Agnes. Wazazi wanafuatilia, wengine hata ni wazazi ambao wamejifungua kwa mara ya kwanza.
Yes.
Tueleze hasa wakati unapozungumzia kuhusu vinywaji moto, ni vinywaji vya aina gani, ama hivi vinywaji ni vinywaji vipi?
Vinywaji, okay, lazima mama ale lishe bora, okay, azingatie aina ya chakula ambayo anakula, ahakikishe kwamba vyakula vya kupa mwili nguvu, kuna vyakula vya kujenga mwili na kuna vile vyakula ambavyo vinaongeza kinga kwenye mwili, na ahakikishe kwamba anatumia hivi vyakula masaa karibu karibu. Ahakikishe kwamba anakula mara tatu kwa siku, kama vile tunavyojua lazima ukule chakula cha asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha jioni, na hapo katikati ya asubuhi, chakula cha asubuhi na cha mchana, ahakikishe kwamba anakula chakula kiasi kidogo kuanzia wakati ako na mimba, kwa sababu ukiwa na ujauzito unahitaji chakula kiasi iongezeke kiasi kidogo Kwa sababu ya yule mtoto ambaye anakuwa kwenye mwili wako.
Ujauzito. Venye huwa tunaambiwa you are eating for two.
Lakini sio tu sio watu wawili haswa, lakini ile kiwango chenye kinaongezeka, sio ati mama kwamba anakula mara mbili ya ile kiwango huwa anakula, lakini kuongezea tu chakula kidogo. Tuseme inaweza kuwa kwa mfano kikombe cha maziwa wakati wa saa 4 ama kikombe cha maziwa pamoja na slice moja au mbili ya mkate, chakula kidogo. Inaweza kuwa kikombe cha uji, inaweza kuwa matunda, okay, tunda pamoja na chakula ingine kidogo, na si lazima iwe chai, hata unaweza kula githeri kidogo na umeikaanga vizuri, iko na viungo.
Bora ni chakula ambacho kinasaidia mwili.
Yes, okay. Yeah, so zile vinywaji ambavyo tunashauri mama atumie wakati wa kujifungua ni vinywaji moto. Ahakikishe kwamba kwanza maji, anatumia maji ya kutosha. Kiwango cha maji chenye mama anastahili kutumia ni at least vikombe 8 kwa siku. Halafu aongezee vinywaji vingine moto kama koko. Tunashauri mama wasitumie majani wakati wa ujauzito na hata wakati wa kunyonyesha. Badala yake watumie kinywaji kama koko. Atumie uji, anaweza kutumia uji wa wimbi, inaweza kuwa uji wa mtama, anaweza tumia pia vinywaji kama supu, na kuhakikisha kwamba akitumia supu tuseme ya mifupa isiwe na mafuta mingi, kwa sababu pia hatutaki huyu mama aongeze uzito mwingi zaidi ambayo itamletea hatari zingine.
Uzani baadaye.
So mama kuhakikisha kwamba baada ya kila kunyonyesha anatumia kikombe ya kinywaji moto. So kwa vinywaji moto anaweza kwa zile vikombe 8 za maji ambayo anatumia mchana pamoja na usiku, pia aongezee tuseme kama vikombe vingine 4, at least 4 hadi 8 ikiwezekana, vya vinywaji moto. Okay? So inalingana na mahitaji ya kila mama. So huwa tunaangalia mahitaji ya kila mama, tunamweleza ile kiwango ya chakula ambayo anastahili kula na hata vinywaji ambavyo anastahili kutumia. Na ni muhimu kuhakikisha kwamba hata wakati wa usiku, mara mingi unapata mama wengi wanatumia vinywaji wakati wa mchana na usiku hawatumii chakula chochote ama kinywaji chochote. Kwa hivyo tunashauri mama wakati anaenda kulala ahakikishe kwamba ako na maji moto kwenye flask yake ama ako na maji hata ya kawaida ya kunywa. So wakati anasikia kiu ama wakati amemaliza kunyonyesha mtoto ili kutengeneza maziwa ya the next feed.
Wa kunyonyesha mtoto usiku. Ya hapo baadaye.
Okay, yes. So hakikisha atumie, anatakana ahakikishe kwamba anatumia kinywaji baada ya kila kunyonyesha, session ya kunyonyesha.
Kunyonyesha. Na umetueleza vizuri sana Agnes, lakini itakuwaje mama anazingatia hayo yote lakini mwisho wa siku hana maziwa? Ni nini ambacho kinasababisha? Kwa sababu kuna baadhi wamezingatia hayo yote lakini wanapata kwamba baada ya kujifungua ama muda mfupi tu baada ya kujifungua maziwa yanaenda yakipungua.
Nafikiri yes.
Ni nini ambacho kitasababisha?
I think kwanza ni muhimu kutayarisha huyu mama so that psychologically ako prepared kwamba akijifungua anastahili kunyonyesha mtoto wake. Kwa hivyo hiyo psychological preparation ni muhimu sana hata kusaidia maziwa kuja mapema. Halafu kitu ingine ni kwamba kuna mama pengine wanafikiria hawana maziwa ya kutosha. Mtoto wa siku moja anahitaji kiasi kidogo sana cha maziwa. Tumbo ya mtoto akizaliwa iko size ya, unajua ile marble ama tuseme hata kifuniko, hii kifuniko ya maji.
Hicho
So hii kifuniko ya maji inaweza chukua kiasi gani ya maziwa?
kidogo sana.
Kidogo sana. So mama huwa wanatarajia kwamba wakijifungua siku ya kwanza maziwa itakuwa inamwagika kama taa, lakini mtoto anahitaji kiasi tu kidogo, okay, kama meals 5 hadi 30 tuseme maximum.
Maziwa yaanza kumwagika.
Hata pengine hiyo 30 mtoto hawezi kutumia yote. Yes, halafu siku zikienda maziwa huwa inaongezeka kulingana na mahitaji ya mtoto. Kwa hivyo the more mama ananyonyesha mtoto, anaweka mtoto kwa maziwa, then pia hiyo ina stimulate maziwa iendelee kuongezeka pamoja na kutumia vinywaji vya kutosha. Kwa hivyo wamama wasiwe na wasiwasi mingi sana kwamba wanahitaji kutoa kama kikombe moja ya maziwa siku ya kwanza.
Mara moja tu.
Na maziwa ya mwanzo baada ya kujifungua, hiyo colostrum, huwa
Yale yanakaa maji maji.
hapana, ni maziwa inakaa yellow na ni mzito kiasi, na hiyo maziwa huwa na mafuta mingi, na hiyo husaidia kushibisha mtoto. Kiwango cha mafuta kwa hiyo colostrum huwa kiko juu.
Kiko juu.
Kwa hivyo hata kiwango kikiwa kidogo, lakini mtoto anashiba, kwa sababu mafuta huwa inachukua muda kusiagwa na inakaa kwa tumbo ya mtoto.
Anashiba.
Haya, pili ni kwamba hiyo colostrum pia ni muhimu sana kwa kila mtoto, na ni muhimu kila mama kujua kwamba akijifungua ni muhimu mtoto wake apate hiyo maziwa ya kwanza ya colostrum, ambayo huwa inatoka kutoka kuzaliwa hadi kama siku 5 hadi 7 baada ya kujifungua. Hayo maziwa yako na umuhimu sana kwa sababu yako na virutubisho ambavyo vinaongeza kinga ya mwili, yako na chembe chembe ambayo yanakinga hatari za magonjwa kwa mtoto, na yako na antibodies, okay, ambayo inakinga hatari ya magonjwa kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kwa hivyo ni muhimu kunyonyesha mtoto kwa ile maziwa ya kwanza colostrum. Hata kunyonyesha mtoto katika saa ya kwanza baada ya kujifungua huwa ina punguza hatari za vifo na magonjwa kwa watoto kama vile daktari alikuwa amezingatia hapo mbele.
Daktari amesema
Kwa hivyo hiyo tendo ya kunyonyesha, kupunguza njia ama mikakati ambayo tunaweza kuweka kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo kwa hao watoto wachanga, vile daktari alikuwa amechangia hapo mbeleni, ni kumnyonyesha mtoto, kuhakikisha kwamba huyo mtoto anapata hiyo colostrum katika saa ya kwanza baada ya kuzaliwa, na kuhakikisha kwamba ananyonyeshwa bila kupewa chakula kingine chochote, hata maji, kuanzia kuzaliwa hadi miezi 6.
miezi 6.
Kwa hivyo kwa hao watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda, pia tunahakikisha kwamba wanapata hiyo maziwa. Mtoto mwenye amezaliwa kabla ya muda, akiwa chini ya ratili kama ratili kilo 2, hawezi kunyonya kwa kiwango chenye kinahitajika, hana nguvu ya kuvuta maziwa.
Kwa sababu hana nguvu ya kuvuta maziwa.
Kwa hivyo watoto wale wachanga kabisa, especially wenye wako wamezaliwa chini ya kilo 1.5, huwa tunashauri mama akamue maziwa, halafu tunampa huyo mtoto maziwa kupitia kwa tube ya kulisha mtoto.
Tube.
Na mwenzangu hapa Eda anaweza kutueleza vile huwa anawalisha, lakini mtaalamu wa chakula anahakikisha kwamba huyo mama anakula kwa ile njia inastahili ili aweze kupata maziwa ya kutosha.
Atatueleza. Ya kutosha. Asante sana, kwa sababu hilo swali ningetaka pia Eda na daktari pia mtakuwa mnatueleza kwa wale watoto ambao wanazaliwa na moja kwa moja hata mama hapati nafasi ya kukaa na huyo mtoto kutokana na hali ambayo amezaliwa nayo, hali yake ya kiafya, na wakati huo atakuwa anahitaji uangalizi zaidi wa mhudumu pamoja na daktari. Baada ya pumziko fupi mtakuwa mnatueleza hayo. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Baadaye takuwa tunaingia kwenye sehemu ya pili ya mjadala wetu kuhusu afya ya watoto wachanga nchini.
Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6:04 saa za Afrika ya Mashariki, tunaingia katika sehemu ya pili ya mjadala wetu kuhusu afya ya watoto wachanga humu nchini, na swala ambalo lilijitokeza katika awamu ya kwanza ni kuhusu umuhimu wa mama kuzingatia lishe bora pamoja na kuwepo na uhaba mkubwa wa vifaa vya watoto ambao haswa wanazaliwa wakiwa na matatizo ya kiafya ama wale ambao wanazaliwa wakiwa bado hawajafikisha miezi 9, kumaanisha kwamba wanafaa kuwekwa kwenye kile kifaa cha kuwapa joto na kuwakinga dhidi ya maambukizi mengine, lakini kuna uhaba mkubwa wa vifaa hivyo humu nchini. Na sasa hapo ningetaka pia mhudumu pamoja na daktari mutaeleza daktari, kwa sababu kuna vigezo ambavyo vimewekwa na shirika la afya ulimwenguni WHO. Ni kipi ambacho kinatoa mwelekeo ama mwongozo kwa taifa kupitia Wizara ya Afya kuzingatia kwamba taifa letu ama eneo fulani linahitaji vifaa vya aina hii ama idadi hii ya vifaa? Ni kipi ambacho kinatoa mwelekeo?
Asante sana Agnes. Kulingana na shirika la huduma ya afya, kuna vigezo fulani vinavyozingatiwa. Kwanza ni kuwa tunajua takwimu za watoto ambao wanazaliwa kila mwaka. Kwa hao watoto tunajua kati ya watoto 100 wanaozaliwa, asilimia kama 5 watahitaji msaada wakati wa kuzaliwa. Asilimia kama 5 hawatakuwa sawa. Kati ya hao tunajua karibu nusu ni watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao. Na kuna sehemu ambazo hiyo takwimu iko juu zaidi, kwa sababu sisi tunajua Kenya karibu 10 kati ya 100 ya watoto wanaozaliwa watazaliwa kabla ya wakati wao. Kwa hivyo ni watoto ambao tunaweza kuwapangia katika huduma za afya. Tunaweza kuwapangia, tuweke bajeti, tuweke vifaa ambavyo wanahitaji, tuweke hospitali, tuweke wahudumu wa afya. Hayo ni mambo tunajua. Kati ya hao watoto ambao wamekuja mapema na ni wagonjwa, kwa kila 10 mmoja atahitaji huduma za mtoto mahututi, yani ICU. Kwa hivyo ukiwa na chumba cha watoto wachanga, ikiwa hiki chumba kina watoto 100, unafaa ukuwe na vitanda kama 10 vya watoto mahututi kati ya hao 100. Hizi takwimu zipo, lakini hatujazingatia sana, na kidogo ni kama hatujawapatia watoto umuhimu kama vile tumewapatia watu wazima umuhimu. Hatujaweka afya yao mbele sana, ili tufikirie sisi kama society, kama wazazi, kama serikali, tunafaa kutenga kiwango fulani. Tuhakikishe kuwa hivi vifaa vipo, hatuvitafuti, vipo. Ukienda mataifa ambayo yameweza kupunguza vifo vya watoto wachanga, unapata vifaa hata havitumiki, lakini vipo, vimewekwa tayari, ili iwapo hao watoto wanazaliwa na wana changamoto, wanapata tayari hospitali inawatarajia.
Vimewekwa tayari,
Kwetu sisi watoto wanafika, wanapata, hatuko tayari kwao.
ndio tunaanza kukimbia sasa.
Unapata mtoto anazaliwa katika kituo kimoja cha afya kinawasaidia kina mama kujifungua, lakini hawana hata chumba kimoja cha kuwahudumia watoto wagonjwa. Kwa hivyo inakuwa lazima mtoto achukuliwe kutoka hapo, asafirishwe hadi labda mji mwingine, hata mkoa mwingine, ili aweze kuhudumiwa. Kumbuka ni mtoto mdogo, labda ana kilo 1 tu, anakuwa baridi haraka sana vile Eda alivyosema, lakini lazima awekwe kwenye ambulensi ambayo labda haina hata vifaa vya kumsaidia kuweka joto, kumsaidia kupumua, kumsaidia apelekwe hadi mji mwingine. Pale kuna chumba cha watoto wachanga ndiye aweze kuhudumiwa. Mara nyingi kabla mtoto afike hapa ameshaaga, ama hata akifika akiwa hai, hali yake sasa ni mahututi zaidi, na hivyo ndio tunawapoteza. Kwa hivyo inafaa tuzingatie Watoto wangapi tunaowapata kila mwaka? Takwimu zinaonyesha Kenya inapata karibu milioni 1.2 ya watoto wachanga kila mwaka. Kati ya hao wangapi watahitaji huduma za afya? Ni wengi tu. Ukiangalia zile percentage nimepeana, ni wengi. Je, tuna vifaa? Tuna hospitali zimetenga vifaa vya kusaidia hawa watoto, zimetenga wahudumu wa afya, zimetenga pesa za kununua dawa kuwasaidia hawa watoto? Hatuna. Ni kidogo sana, tumeweka kidogo sana. Na katika nchi yetu tunapata kuwa wafadhili wamefanya hiyo kazi sana kushinda hata zile fedha zimewekwa na serikali. Wafadhili kidogo ni kama wanawazingatia watoto kushinda sisi wenyewe. Wanajaribu, lakini sisi kama wananchi hatujafanya vizuri sana katika kuweka harakati za kusaidia watoto.
Hapo ni serikali pamoja na Wizara ya Afya
Na hata sisi kama
kama jamii.
jamii kuelimishana. Kwa sababu kumbuka kuwa mtoto anapozaliwa mapema, hii ni shida huenda imeanza katika ujauzito. Kuna vitu ambavyo tunaweza fanya kuzuia mtoto kuzaliwa mapema. Kwa mfano, kina mama wangapi wanajitayarisha kupata ujauzito? Wengi wetu tunashtukia tu kuwa tumepata ujauzito.
Niko na ujauzito.
Hatufanyi mpango uangaliwe hali yako ya afya, mpigo wa damu uko namna gani, kama uko na kisukari, kama uko na maambukizi kabla ya kupata ujauzito. So tunashtukia tu tumepata ujauzito. Wengine hata hatuendi kliniki mpaka wakati mtu anapata uchungu wa kumpata mtoto, hajawahi kwenda kliniki. So akienda kujifungua inapatikana mtoto labda ni mdogo, ako na maambukizi. Kwa sababu ya mama kuwa na kisukari, mtoto hajakuwa vizuri, mapafu hajakomaa vizuri. Ni mtoto anayeanza maisha kwa hali ngumu sana, ambayo ingezuiwa iwapo mama angezingatia haya mambo yote.
Kutembelea kituo cha afya akaguliwe.
Akaguliwe, ikiwa anapatwa akiwa na shida, itatuliwe mapema. Huyu mtoto anayezaliwa mapema, ingekuwa vizuri azaliwe katika kituo cha afya kinachoweza kumstiri. Kwa hivyo kuna wale akina mama wale tunajua kuna dalili zinaonyesha kuwa huyu mtoto anaweza zaliwa mapema. Akionekana katika kituo cha afya, mama ataambiwa ukihisi hivi na hivi, nenda kwa hospitali kubwa, usiende kwenye kliniki. Manake dalili zinaonyesha kuwa mtoto wako atahitaji hiki kiwango cha afya. Ili mtoto asizaliwe kwa kituo kidogo, alafu sasa tunaanza kukimbia kumpeleka kwenye kituo kikubwa. Kuna zile tunaita dalili za dharura, zile kina mama wanafaa kujua: kuvuja damu wakati wa mimba, kukuwa na kichwa kinauma sana wakati akiwa mjamzito, kuhisi kiu. Mama hafai kukaa nyumbani akiwa na hizi dalili, aende kwenye kituo cha afya mara moja.
Shikilia hapo, utakuwa unatueleza hata zaidi. Nimpe Eda sasa fursa pia ya kuweza kuchangia na kuzungumza na kutueleza hali halisi, haswa kile ambacho unakishuhudia. Idadi kubwa ya wale watoto ambao unawashughulikia na wako katika hali hawako sawa kiafya, labda walizaliwa kabla ya muda wao kutimia. Historia ya wazazi wao ikoje? Akina mama wao ni wengi wao wamekuwa wakihudhuria hicho kituo cha afya ama wametumwa kutoka vituo vingine, na historia yao inaelezaje?
Asanti sana Agnes. Wale wengi ambao nahudumia, wengi wao historia yao utapata ya kwamba mama ambaye anapata mtoto ambaye hajafika umri si mara yake ya kwanza. Utapata wakati mwingi wanakuanga na hiyo history of other pregnancies ya walipata watoto kama hao. Na wengi kwa kuongea ukweli wanakuanga wamepitia kwenye kliniki Na utapata wengi wao wameonekana na wamepewa dawa ambayo tunaita dexamethasone ya kuzuia hii labor isikuje haraka. So utapata katika historia akina mama wengi wanajua na wamejitayarisha ambacho watapata. Lakini wakati huyu mtoto atazaliwa, hapo ndio ungumu unaanza. Nafikiria wamama wengi akili zao hazijui hiyo safari itakuwa aje. Kwa hivyo inakuanga wakati mgumu kwetu sisi wahudumu tunapopokea huyu mtoto siku ya kwanza na kumweleza mama, inakuwa ngumu sana. Utaona mama analia, mama atajiangusha chini, na wengine utapata hata historia yao wamekuwa na bad obstetric history, kusema wamekuwa wakipata mimba zinatoka, wengine ni mtoto wa kwanza, wengine wamepitia hii procedure inaitwa IVF. Unapata labda mama amepata watoto watatu, tunawaita triplets, lakini sasa hawajafika wakati. Kwa hivyo inakuwa safari refu na safari ngumu kwetu kama wahudumu, lakini Agnes, tunang'ang'ana sana. Kwa mfano nitapeana a success story. Tunapokea watoto hata ambao kama juzi tulikuwa na mtoto na Dr. Manyasi hapa ambaye alikuja kwetu na gramu 600.
Hakuwa amefikisha hata kilo.
Hakuwa amefikisha, na huyu mama alikuwa amepitia wakati mgumu wa kulose pregnancy, alikuwa amempoteza dadake, ndio blood pressure ikaenda juu ili akajifungua before wakati.
Na huyo mtoto ambaye amezaliwa akiwa na gramu 600 alizaliwa akiwa na wiki ngapi?
Alizaliwa akiwa na wiki 28. Na kwa kuongea ukweli, wakati tuko hapa, huyo mtoto ni mzima sana, mwenye afya njema, na alienda nyumbani akiwa na kilo 2. Kwa hivyo tunapoletewa hawa watoto mapema, tunajaribu hata tusipokuwa na vifaa vya kutosha, tunang'ang'ana Agnes, na hawa watoto wanaenda nyumbani. Kwa hivyo kama Dr. Manyasi alivyosema, tukipata vifaa vinavyofaa na tukuwe na support mzuri, itakuwaje? Hii kiwango itapungua na watoto wengi. Kumbuka kila mtoto ana haki ya kuishi. Kutoka siku ya kwanza hadi ya mwisho ana haki ya kuishi. Kwa hivyo hii ni kumaanisha tukisapotiwa vizuri, hii kiwango itaenda chini. Kama mhudumu wa watoto wachanga, nikipewa hiyo support na wenzangu, I'm sure tutafanya kazi mzuri sana. Ikiwa gramu 600 inaenda nyumbani Agnes akiwa na kilo 2 na furaha sana, furaha mpito mpito, kumaanisha kazi inaweza tendeka.
Akiwa na kilo 2. Na inawezekana iwapo huyo mtoto atakuwa chini ya uangalizi mzuri na apate huduma na apate pia hivyo vifaa vyote ambavyo vinahitajika.
Yeah.
Ni kipi pia, sijui nyote mnaweza changia pia hili, ni kipi ambacho pia kingine kinachangia sana kando na ukosefu huu wa vifaa ambavyo vinahitajika, ni kipi kingine ambacho kimechangia sana ongezeko la hivi visa vya vifo vya watoto wachanga? Kwa sababu pia alikuwa amezungumza kuhusu uhaba wa wahudumu na pia daktari pia alikuwa anatueleza.
Yeah.
Sijui tuanze na wewe Eda, mko wangapi, mnatosha ama kazi ni nyingi kuwashinda?
Kwa kweli Agnes, hatutoshi. Hawa watoto ni wengi sana na kuna upungufu mkuu. Utapata kwa units ambazo ni kubwa, utapata kuna watoto hata 100. Na utapata wahudumu ambao walio hapo ni wahudumu kama 10. Utapata mhudumu mmoja anahudumia watoto 20 katika shift ya 12 hours. Kuongea ukweli, hapo quality care haitakuwa. Kwa hivyo, na pia kuna a speciality ya wahudumu waliobobea ambao wanatunza hawa watoto.
Kwa sababu si mhudumu yeyote tu.
Si mhudumu yoyote, kunao waliobobea na unaenda kwenye darasa unasoma unapata a speciality inaitwa neonatal nurses. Ni wangapi tunao katika nchi yetu ya Kenya? Kwa kweli
Wako wangapi? Tueleze, mko wangapi?
tuko kama tuseme 200. Kwa hivyo tuna upungufu kabisa. Na kwa kila unit kungekuwa na hao neonatal nurses ama hao nurses wenye tuko nao kwa hizo unit, they are trained, kazi inaweza tendeka, lakini kuna upungufu. Kuna, kumbuka Agnes, kuna kutrain hawa nurses na kuna kusustain. Si kutrain tu, una train and You sustain hawa wahudumu wasitembee, kwa sababu usipofanya vizuri watatembea na wataenda, na wametembea, kuongea ukweli, Agnes.
Wasitembee mataifa ya ughaibuni, na wametembea wengi. Sasa ningetaka Eda, wewe kama mhudumu wa hawa watoto wachanga, tueleze huwa mnafanya kazi gani, kwa sababu kuna yule labda atasema labda huyu tu ni kumdunga mtoto sindano. Mhudumu anayemshughulikia mtoto mchanga jukumu lake ni lipi haswa?
Mhudumu ndiye ambaye ana ile jukumu kubwa sana. Kumbuka Agnes, sisi ndio tuko na huyu mtoto kutoka asubuhi hadi jioni. Daktari Manyasi atakuja afanye vitu vyake, aandike do this, do this, do this, amwachie Eda.
Namwachie Eda.
Kwa hivyo Eda ni yeye na nurses wenzetu kutoka asubuhi, na in case huyu mtoto apate any challenge in between, ashindwe kupumua, damu, kiwango cha damu, nikiangalia the skin ya huyu mtoto nione mtoto kiwango, ni mimi niko hapo. Kwanza nambari moja, kufeed, kuwapa chakula ni sisi tunafanya hiyo kazi. Vile Daktari Sitati alisema, yeye ataambia mama kamua maziwa. Mama akikamua, kufeed, kupe mtoto hiyo chakula, nani atampea?
Ni Eda.
Ni sisi. Eda ni yeye atapea huyu mtoto, and tunaifanya kila wakati baada ya masaa 3. Baada ya masaa 3 lazima huyu mtoto ale. Namba 2, lazima tuangalie huyu mtoto tukimpima viwango vyake, kama ni joto lazima tukae tukiangalia all the vital signs of this baby, blood pressure, everything, na lazima tuwe tukijua ikienda juu ni nini, ikifanya nini ni nini. Kwa hivyo lazima hata hizo viwango ni sisi huwa tunaangalia. Namba 3, usafi wa huyu mtoto. Unajua Agnes, watu wengi hawajui huko nje ati tunaosha hawa watoto kila asubuhi. Tukiingia kazini hawa watoto wetu lazima tuhakikishe hata wako smart, because huo usafi unasaidia kwa kukua kwa huyu mtoto. Kwa hivyo kuosha hawa watoto kila asubuhi ni sisi tuwafanya hivyo. Kama hawa watoto wana need hizo, kama vile daktari alisema machine, kuna machine ventilators, kuna hiyo inaitwa bubble CPAP. Nani ya set hiyo machine? Ni mhudumu. Sisi ndio twa set, sisi ndio twajua the levels. Daktari anatuandikia put on a bubble CPAP, Eda ni yeye aweke hapo kwa hiyo machine. Hizo machine kuhakikisha ziko safi, nani yuwafanya hivyo? Pia ni mhudumu. Kwa hivyo dawa, daktari ataandika give this drug 2 times a day. Nani atapeana dawa? Ni mhudumu. Kwa hivyo mhudumu ni yeye ana kazi mingi sana. Kwa hivyo tukipewa wahudumu waliobobea na wengi kwenye hizo units, na nadhani tutakuwa na safari njema na hawa watoto wataishi, kwa kuwa kila mtoto ana haki ya kuishi.
Bila shaka kila mtoto ana haki ya kuishi, na bado nikisalia kwako Eda, kwa sababu kwa kweli kuna upungufu mkubwa na idadi ya hawa watoto ambao wanahitaji hizo huduma wako wengi, kiwango ambacho ni kikubwa zaidi ikilinganishwa kwamba mhudumu mmoja ana zaidi ya watoto 10 jinsi ulivyoelezea, na hata wakati mwingine idadi inazidi. Mnawashughulikia vipi ikizingatiwa labda mtoto A hali yake ni mbaya zaidi kuliko mtoto D?
Okay.
Mnafanyaje?
Tunapoingia kazini sisi wahudumu tuna process yaitwa categorization. Twa prioritize watoto wetu. Kuna yule tutaita category A. Category A ni yule mtoto critical na ako mahututi kabisa. Kwa hivyo na mimi nikipewa, tukiingia kazini tunafanya kitu chaitwa primary nursing. Ukiingia utapata umeallocatiwa, unaambiwa watoto wako wa siku hiyo ni hawa. So ukiingia kazini wewe kama mhudumu una prioritize watoto wako, utapata category A, category B, category C na category D. Kwa hivyo ni wewe mhudumu una huo ujasiri wa kujua mtoto wako ni yupi anahitaji the first priority. Kwa hivyo twajua vile twa prioritize watoto wetu. Na kama utapata mwingine labda watoto wake ambao ameallocatiwa hiyo siku, they are not very critical. Tunafanya kazi kama teamwork. Kwa hivyo twafanya teamwork, twasaidiana na tunahakikisha tumesaidia hawa watoto. So it is a matter of prioritizing and categorizing our patients. Yeah, per shift.
Kwa kila shift.
Na sasa pia wakati, kwa sababu pia mhudumu ama daktari anahisia, wakati sasa mnapowashughulikia wale watoto, kwa bahati mbaya kuna yule labda ataaga, inaathiri vipi ikizingatiwa kwamba bado kuna wengine wanaokusubiri uwashughulikie, na labda sijui unaathirika na unasaidika vipi, ama kuna yule mhudumu mwenzako ambaye yuko pale kukusaidia wakati utapata hilo pigo?
Kama nilivyosema Agnes, tunafanya kazi as a team. Haufanyi kazi peke yako katika unit. Kwa hivyo unapopata hilo pigo, na asanti kwa hilo swali Agnes, niseme haikuangi rahisi kwa sababu hata sisi ni binadamu na tunahisi wakati hawa watoto wanatuaga.
Na hisia.
Especially kama nilivyosema, kama ni mama ambaye ako na very bad obstetric history, ametafuta huyu mtoto kwa wakati mrefu. Kwanza kama mimi Edda nikiona baba akilia huwa inanisumbua sana. Kwanza nikiona mama, I think mama tumezoea kuona akina mama wakilia, utapata baba amelia mpaka amejiangusha chini kwa sakafu, inakuwa ngumu sana kwetu. Kwa hivyo tunafanya kazi as a team. Hiyo inapotokea, kuna watu tunaita counselors in the unit wako hapo. Kwa hivyo hilo pigo linapotokea, pamoja na wahudumu wenzangu, twampigia counselor simu, anakuja na ana take charge of that ninapoendelea na kazi ingine. Yeah.
Asante sana. Kabla sijakuja kwa daktari Agnes, Edda ametoa hoja ambayo ni nzuri na muhimu sana katika kuhakikisha kwamba afya ya huyu mtoto kando na kupata hizi dawa ambazo anapata, anapewa kulingana na hali yake, pia kuhakikisha kwamba ameshiba. Idadi yao ni ndogo mno ikizingatiwa idadi ya juu ya hawa watoto. Mnahakikishaje kwamba yale masharti umetoa ya huyu mtoto kupewa chakula yamefuatwa kikamilifu, si kumwachia tu pale maagizo na haya ndiyo maziwa, kuhakikisha kwamba mnafuatilia. Je, inafuatiliwa kuhakikisha kwamba pia Edda amecheza vizuri kwake, jukumu lake amelitekeleza vizuri?
Ndio. Kando na kushauri huyu mama jinsi anavyostahili kulisha mtoto wake, okay, ama jinsi anavyostahili kunyonyesha, huwa pia sisi tuko kwenye hicho chumba cha kupatiana matibabu. So tunahakikisha kwamba kuna mtaalamu wa lishe kwenye hicho chumba kila wakati. Wakati mama wanakuja kwenye hicho chumba, unakumbuka kwenye hichi chumba kuna watoto peke yao. Mama hawako hapo ndani.
Hawako.
Mama wako kwenye wodi ya wamama. So huwa wanakuja kwenye hichi chumba kila baada ya kila masaa 3 kuhakikisha kwamba wana kamua maziwa ili mtoto alishwe na hiyo maziwa. So wakati wanakuja kwa hiyo chumba, sisi ndio wa kwanza kuwapokea. Kuna room hapo ama chumba cha kukamua maziwa. So wamama wakiingia kwenye newborn unit, chumba cha kwanza ni expression room. Wanaenda kukamua maziwa. So sisi ndio tunawangoja hapo. Mhudumu atakuwa ametayarisha vile vyombo vya kukamua kuhakikisha kwamba viko safi na salama kwa maziwa ya mtoto. Kwa hivyo wakikuja kwenye hiyo chumba, sisi ndio wenye huwa tunasaidia hawa wamama kukamua maziwa, kuwaonyesha njia bora ama halisi ya kukamua maziwa. So huwa tunauliza kila mama, mtoto wako anatumia kiasi gani? Kiasi cha maziwa chenye mtoto anastahili kutumia ni Daktari Manyasi mwenye ataandika kwenye treatment sheet kwamba huyu mtoto anahitaji kiasi fulani ya maziwa.
Na atatueleza pia maziwa.
So mimi ni kuhakikisha kwamba mama anatoa ile kiasi ya maziwa yenye huyo mtoto anastahili kulishwa. Kumbuka saa zingine mama huwa na changamoto, pengine hana maziwa ya kutosha. So pia huwa lazima tuhakikishe kwamba huko kwenye ward anapata chakula cha kutosha, anapata vinywaji vya kutosha, na pia kuna supplements ambazo zinasaidia kuongeza maziwa ya mama, zinaitwa breast milk stimulators. So tukipata kwamba mama ako na kiwango ya chini ya maziwa, pia tunamweka kwenye hiyo supplement yenye inamsaidia kuongeza maziwa. Sasa akitoka pale na hayo maziwa, anaenda kwenye chumba chenye mtoto yuko na anapatia mhudumu hayo maziwa ili sasa mhudumu apatie mtoto maziwa.
Na kuna swali ambalo wengi waliniambia nisikose kuuliza hili swali. Sasa wakati akina mama wanakamua haya maziwa na wanayapeleka sasa kama jinsi ambavyo umeeleza, nitakuwaje na nitaridhikaje kwamba mtoto wangu hapewi maziwa ya mama mwingine?
Kwa sababu kuna njia, mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba maziwa ya mtoto, ya kila
Imewekwa
Wangu.
mtoto ya mama inaenda kwa mtoto wake, kwa sababu huyo mama akishakamua yale maziwa ataenda apatie mhudumu mwenye yuko kwa kile chumba ambacho huyo mtoto yuko.
Mtoto wake.
So mhudumu atajua kwamba hii ni maziwa ya mtoto fulani. Kwa hivyo pia tuko na labels ambayo tunaandika jina ya mtoto ili kusiwe na mix up. Pengine mhudumu ako na watoto kama watano kuwalisha, hataweza kupokea hayo maziwa ama kulisha hao watoto safari moja. So wakati yanapewa kwa mhudumu, mhudumu anaweka label ya jina ya mtoto kuhakikisha kwamba hakuna mix up.
lebo.
Na je, kuna hatari yoyote iwapo maziwa yangu yatapewa mtoto tofauti? Kuna hatari yoyote kiafya?
Sasa kwanza ni muhimu kuzingatia kuwa maziwa ya mama ni bora kushinda maziwa mengine yote. Na kuna uwezekano wa mtoto kupatiwa maziwa ya mama mwingine ambaye sio mama yake. Lakini kuna mikakati ya kuhakikisha kuwa hilo linatendeka kwa hali safi ya afya. Namaanisha nini? Kuna kina mama ambao wanaweza kuwa na magonjwa na hatungependa watoto wapate maambukizi kupitia katika maziwa.
Magonjwa kama gani? Ni vizuri pia kutaja.
Magonjwa kama HIV kwa mfano, hepatitis B yanaweza kupitia kwa maziwa ikiwa yatapewa mtoto mwingine. Kwa hivyo hatupendi watoto wakipewa maziwa kutoka kwa mama mwingine kabla hawajapimwa, wakathibitiwa, kabla haya maziwa hajapitishwa kwa njia ya tunaita pasteurization, kuwa viini vyovyote ambavyo vinaweza kupatia mtoto maambukizi. Kwa hivyo kuna njia ya kupatia mtoto mwingine manufaa ya maziwa ya mama, lakini sio moja kwa moja tu bila kufanya hiyo screening.
Bila kuthibitishwa na kuhakikisha kwamba yako salama.
Yeah. Ndiyo.
Aya, asante sana daktari. Kufikia hapa mtazamaji, nachukua pumziko lingine fupi mno na la mwisho, kisha baadaye tutakuwa tunaendelea kwenye sehemu ya pili, na pia daktari hapa, wataalamu watakuwa wanatuonyesha iwapo mtoto wako amezaliwa kabla hajafikisha miezi 9 aokolewe vipi, pia kwa sababu kuna ile huduma ya kangaroo, mama au baba wafanyeje, kupitia uelekezi wa wahudumu wa afya pamoja na madaktari ambao wanashughulikia watoto wachanga. Usiende mbali mtazamaji. Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa ni saa 6:36 saa za Afrika ya Mashariki. Sasa tumeingia kwenye sehemu ya mwisho ya mjadala wetu kuhusu afya ya watoto wachanga. Bila shaka wataalam hapa kwenye studio wametuelimisha mengi sana kuhusu jinsi ya kuzingatia afya ya mtoto mchanga, ikiwa ni mchango wa kila mmoja, wahudumu, madaktari, wataalamu wa afya, wa lishe bora pamoja na jamii kwa jumla, wazazi au jamii kwa jumla. Na kabla hata hatujaendelea, kuna mmoja hapa ametuma swali, anauliza iwapo mama amepata kisukari wakati wa ujauzito, mtoto wake yuko kwenye hatari ya kupata kisukari baada ya kuzaliwa au baadaye?
Asante sana Agnes. Hali ya kisukari ni hatari kwa mama mjamzito kwa sababu ina madhara kwa mtoto. Sio kwa sababu mtoto atapata kisukari, lakini ina maafa kwa mtoto kwa njia zingine. Mwanzo, mama sukari yake ikiwa juu, mwili wake mtoto unajenga kilo mingi sana. Mtoto anazidi kilo, anakuwa mkubwa sana. Na wakati wa kuzaliwa inaweza kuwa shida.
Either mama atakuwa na shida kumtoa huyo mtoto, ama mtoto pia hakomai vizuri. Unapata huyo mtoto ingawa ni mkubwa hajakomaa, mapafu hayajakomaa, figo hazijakomaa, tumbo haijakomaa. Ili wakati anazaliwa bado ana karibu ni kama mtoto ambaye hajafikisha siku, ingawa ni mtoto mkubwa. Anahitaji support. Tatu ni kuwa mwili wake sasa unafanya opposite ile mama alikuwa anafanya. Sukari yake ikiwa juu ya mtoto sasa inaenda chini sana, kwa sababu mwili wake umezoea kuwa na sukari nyingi kutoka kwa mama, na sasa ile kodi ikikatwa, hakuna ile sukari mingi kutoka kwa mama, hategemei tena.
Hategemei hiyo sukari kutoka kwa mama.
Kwa hivyo akizaliwa kwa masaa ya kwanza unapata sukari yake inateremka chini, na hiyo ni hatari kwa sababu mtoto anaweza kuaga. Kwa hivyo kisukari ni muhimu kujua kwa mama, kwanza kucontrol hiyo sukari irudi kiwango kinachohitajika, na huyo mtoto anapozaliwa akuwe under observation, aangaliwe vizuri ili sukari yake isiteremke, iangaliwe kuwa mapafu yake yamekomaa, viungo vya mwili vimekomaa vizuri, kwa sababu mara nyingi unapata watoto wanakuwa na shida za kupumua, shida za kutoa choo siku za kwanza, hata shida za kunyonya. Mtoto unapata kwa na kilo 4 hata kilo 5, lakini hawezi kunyonya, ni mnyonge.
Ni mnyonge.
Kwa hivyo lazima ijulikane na huyu mtoto asaidiwe.
Asante sana. Kwa kifupi tu Agnes, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa lishe bora, ni dalili zipi ambazo labda mama ataziona, labda anatutazama tu, lakini ni dalili zipi labda ataziona jinsi labda anavyokula, jinsi ambavyo anahisi mwili wake? Naona kwamba hapa ni kama sasa ni kama ana dalili ya kupatwa na kisukari na ana ujauzito.
Unapata kwamba mtu akiwa na sukari ya damu ikiwa juu, mtu atakuwa na dalili kama kukojoa sana kwa wingi, kila mara kwa mara anakojoa. Katika hiyo hali ya kukojoa kuna upungufu wa maji kwa mwili, kwa hivyo ngozi inakauka.
Maji mwilini.
Na tena pia anasikia kiu.
Kiu.
Okay. Alafu pia kwa sababu hiyo sukari haiwezi kuingia kwenye damu ili sasa itengeneze nguvu, huyo mtu pia anasikia akona unyonge, anasikia anachoka kila wakati. Na pia wakati mwingine pia unapata kwamba sukari ikiwa juu kwenye damu, mtu haoni vizuri. Okay, anaona ni kama
Kwa hivyo uwezo wake wa kuona unakuwa uko chini.
uko chini ndio. Ya, hizo ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba sukari iko juu. Na unaweza pata kwamba sukari inaweza kuwa juu kwa muda mrefu na mtu hajui. Okay, anaona anakula kawaida lakini kilo zake zinapungua.
Zinapungua na bado yuko na ujauzito.
Ndio, inaweza either pengine ako na ujauzito na kilo haziongezeki ama hata pia ama zinapungua. Kwa hivyo mama akiwa mjamzito ni muhimu mara kwa mara sukari yake ipimwe kuhakikisha kwamba wakati pengine ako na hilo tatizo la kisukari, shida ugonjwa wa kisukari ikianza, aweze kushughulikiwa mapema na daktari na aweke kwa madawa ili kuhakikisha kwamba hiyo sukari iko controlled.
Imedhibitiwa.
Na upande wa chakula pia kuna vile tunashauri huyo mama jinsi anavyostahili kukula ili sukari yake iwe katika hiyo kiwango yenye inahitajika, na pia kuhakikisha kwamba huyo mama anatumia chakula cha kutosha cha kumwezelesha hiyo katika hiyo nafsi ya mimba ili aweze kuongeza ratili na pia awe na mtoto mwenye afya.
Afya njema.
Yes.
Aya, asante, muda naona haunasi. Daktari, sasa ningetaka tuzungumze kwa sababu Eda alitueleza uhaba mkubwa wa wahudumu wa kuwashughulikia hawa watoto wachanga jinsi ulivyo humu nchini, kiasi ambacho pia kinachangia kuathiri afya ya watoto wachanga. Madaktari, wataalamu wa watoto wachanga wakoje?
Kuna upungufu zaidi zaidi hata kushinda wahudumu, kushinda wauguzi. Kuna wale madaktari wamesomea kwa kiwango cha juu kuwahudumia watoto wachanga zaidi, wanaitwa neonatologists. Wao ni wachache mno. Utapata nchi nzima sidhani kama wanafika 50. Na kati ya hao wengi wao hawako kwenye serikali, hawako kwenye hospitali za serikali, wako kwa hospitali za kibinafsi. Wale wenye wako kwa hospitali za serikali labda hawafiki 20, na wengi wao wako Nairobi, hawako mashinani. Kuna wale madaktari wamesomea kuwalinda watoto kwa jumla. Kwa hivyo pia wana umuhimu ili kuwaangalia watoto wachanga. Sio kwa ile kiwango ya juu, lakini pia wanasaidia mno.
Hao ndio pediatrician.
Hao ndio pediatrician. Na hao pia sio wengi, utapata wako kama 500. Lakini pia ukiangalia kwa hospitali za umma ni wachache. Kuna kaunti ambazo hazina hata mmoja. Hakuna hata pediatrician mmoja kaunti nzima. Sasa unajiuliza, nani anayewatibu hawa watoto? Inamaanisha kuwa hata wakitibiwa, wanatibiwa na madaktari ambao hawana ujuzi kamili. Wanajaribu lakini hawana mwelekeo mzuri wa kuweka mahitaji yao kwa hali ya juu. Na hiyo ni changamoto kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa sababu inamaanisha pia hakuna yule tunaita team leader, yule wa kuchukua mstari wa mbele kutoa mwongozo kwa serikali za kaunti, serikali ya juu, ili kupangia hawa watoto.
Na kutoa mwongozo,
Na ndio sababu unapata watoto hawana hizi huduma, kwa sababu nani atatoa mwongozo? Tumesema kuna vitu vingi watoto hawa wanakosa. Uanze na vyumba vya hawa watoto havipo. Hatujaweka mikakati ya kuhakikisha hivi vyumba vya watoto vinatosha. Vifaa, Eda aliguzia incubator, lakini kuna vifaa kadhaa hawa watoto wanahitaji. Tumesema kuwa nusu kati yao wanazaliwa kabla ya muda wao. Wanahitaji vifaa vya kusaidiwa kupumua, oksijeni, CPAP, ventilator hazipo. Wanahitaji vifaa vingine vya kuwasaidia kupata lishe, kupima kama oksijeni yao iko sawa, kwa sababu oksijeni pia ikiwa mingi zaidi pia ni mbaya, inadhuru macho. Ikiwa kidogo ni mbaya. Kwa hivyo inafaa kuthibitiwa na vifaa fulani. Kuna vifaa kadhaa ambavyo viko, lakini hatuna mwongozo wa vifaa gani vitawasaidia.
Vitatumika.
Madawa. Ukipata madawa mengi katika hospitali, hata viongozi wetu wakisema nimenunua madawa, utapata labda moja kati ya 100 peke yake ndio inaweza tumiwa kwa watoto wachanga. Mengine ni ya watu wazima. Kuna madawa machache ambayo yameonyeshwa kuwa yanawasaidia sana hawa watoto. Madawa ya kuwasaidia kupumua kama caffeine, unapata hospitali nyingi hazina. Madawa ya kusaidia mapafu kukomaa hayapo.
Na huu uhaba unachangiwa na nini? Ni kipi ambacho kitamfanya hata yule kiongozi wa kaunti atoe madawa ya watu wazima ama hawa watoto wengine ambao sio watoto wachanga, lakini kuwe hakuna kipaumbele cha madawa ya hawa watoto wachanga? Ni mapuuza, kutojua, ama ni nini haswa?
Kutojua, ndio kuna kupuuza. Nafikiri kama viongozi pia tunapenda kufanya vitu vile vinaonekana sana. Watoto hawaongei. Watu wazima huongea, watoto hawaongei. Ni sisi tuwasemee. Unapata bajeti mingi zikipitishwa, mambo ya watoto hayapatiwi kipaumbele. Kidogo yanasukumwa chini. Ni kama tukisema tunafanya maendeleo, barabara inaonekana, stima inaonekana, lakini afya kidogo haionekani kwa sababu wagonjwa wako hospitalini. Kwa hivyo hata ukienda hospitalini pia unaona wodi za watu wakubwa zinaonekana. Wodi ukienda pale padogo, pale hakuna viongozi wengi wanaingia, hakuna mtu anajua nini kinaendelea, wanafichwa kwa kona ndogo kabisa, hawaonekani.
Ni kamefichwa tu, kamefichwa tu pale.
Kwa hivyo mi ningeomba viongozi tuzingatie, sisi kama wahudumu tunaomba, Watoto wazingatiwe. Ile bajeti yoyote unapitisha ya afya, tafadhali angalia watoto wamezingatiwa kwa kiwango kipi. Tumesema 50% ya vifo inachangiwa na watoto. Na kwa hao zaidi ya 50 watoto wachanga. Kwa hivyo hatuwezi kupunguza vifo kama hatujaangalia hawa wadogo wetu. Tuwapatie priority. Yes.
Asante sana. Sijui kama kuna la mwisho ulikuwa unataka kuongeza hapa ama tumemalizia, kwa sababu naona pia muda haunasi.
Kuna pia njia rahisi ambazo hazihitaji pesa mingi, zitawasaidia hawa watoto sana kwa sana. Watoto wadogo wengi wanahitaji tu kutunzwa vizuri. Njia kama kangaroo mother care. Kangaroo mother care inamaanisha, unajua ile mnyama wa kangaroo huzaa watoto wake wakiwa wadogo sana, alafu anamweka kwenye mfuko, anampatia joto mpaka mtoto anakuwa mkubwa. Kwa hivyo tunatumia hiyo njia kuwatunza watoto wadogo pia. Tunachukua mtoto mchanga akizaliwa, hata pale pale tu amezaliwa, tunamweka kwa ngozi ya mama ili anapata joto, analishwa pale pale, anakaa na mama, anapata kinga ya mwili. Hivyo hata hapati maambukizi, anakuwa na joto, hapati maambukizi, anakaa muda mfupi zaidi kwa hospitali.
Na joto inayostahili.
Na mama pia anaridhika, ana furaha, anaweza kuwa na wageni, anaweza kulala vizuri zaidi. Sio njia inahitaji pesa mingi, lakini hiyo mama anahitaji support. Anahitaji support akiwa hospitalini, anahitaji support akienda nyumbani.
Na pia akielekea nyumbani. Haya, asante sana daktari. Hayo ya kangaroo kuwa tutaandaa kikao kingine cha kujadili na kuonyesha ni vipi ambavyo mzazi, ima ni baba ama ni mama, anafaa kukuwa na huyo mtoto, kumweka karibu, kumpa joto ili kuhakikisha kwamba anaendelea na kukua kwake kwa njia ambayo inastahili. Muda haunasi, lakini bila shaka kwa kweli mmechangia mengi mazuri ambayo yatasaidia na wazazi wamefahamu mengi na wataweza kusaidia, yatasaidia katika kuimarisha afya ya hawa watoto wachanga, ikiwa ni muhimu sana kwa mama kuanza kujiandaa kabla hata ya kupata ujauzito, wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na hata baada ya kujifungua. Bila shaka mtazamaji, nimekuwa na Daktari Christine Manyasi, yeye ni mtaalam wa afya ya watoto wachanga. Nimekuwa na Agnes Tati, ni mtaalam wa lishe bora, na pia nimekuwa naye Eda Wang'ombe, yeye ni mhudumu wa watoto wachanga. Asanteni sana kwa mchango wenu. Na mtazamaji, nasema asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa pamoja na mjadala wa leo, na kwa wote pia ambao wamefuatilia kipindi, nasema asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.